Nilivyosema, hebu makofi. Ni mama mkongwe na muda mrefu hapa anafanya kazi vizuri. Nikupe dakika chache uzungumze ili umkaribishe mgeni azungumze na kina mama kwa ufupi, baadaye ana neno pia la kumalizia kabisa baada ya mazungumzo. Karibu.
Asante, asante. Kwa jina naitwa Grace Kishindo, mimi ni mganga mfawizi hapa kituo cha afya Ilongero. Tunafurahi sana kukukaribisha hapa kwenye kituo chetu, tumekusubiri kwa hamu sana. Wale waliobahatika kubaki wamefurahi kwa sababu wamekuona. Karibu sana. Kituo chetu cha afya kinawahudumia karibu wakazi wote wa tarafa ya Ilongero kwa sababu ni kituo ambacho ni cha zamani, kilianza toka mwaka 72. Wafanyakazi tuko kwa sasa hivi tuko 18 kwa sababu wengine wenzetu wanne wako kwa muda wa masaa yote 24 kinalaza wagonjwa, na wagonjwa tuna uwezo wa kulaza kwa mara moja wagonjwa 24. Karibu sana, tunatoa huduma zote zinazotolewa na vituo vya afya. Karibu sana, hapa ndo kituo cha afya Ilongero.
Watoto wetu oye! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti chama na UWT na waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Kwa sababu tuko kwenye kazi ni mzunguko, basi nimepata fursa nashukuru ya kuwaona wanawake wa Singida, hususan wanawake wa Singida vijijini. Tuseme tu kwamba tuko katika maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi, lakini kati ya kazi zetu basi ni kuangalia kazi za kijamii zinaendaje. Mimi niwapongeze kwanza wana Singida vijijini kwa kuwa na viongozi wazuri, viongozi wa chama na serikali, viongozi wenu wazuri, viongozi wenye umoja na mshikamano. Lakini pia tuwashukuru madaktari wetu. Tunakushukuru daktari mkuu mwangalizi. Na sisi tuna sifa ya kipekee, hususan tunapokuona mwanamke tunajua huduma zinaongezeka kwa ubora zaidi, kwa sababu mwanamke ana kazi ya ziada ya kufanya, hususan kwa wanawake wenzie na kwa watoto pia. Mimi niwaambie, nina neno la kuacha kwenu wanawake wenzangu. Rais wetu Mama Samia, nafikiri takriban kila mmoja anaona namna gani kazi zinakwenda. Nimeambiwa hapa kuna hospitali ya wilaya imeanza kujengwa na tayari na fedha zimeanza kuingia na huduma zimeanza kutolewa. Kwa hiyo kama wanawake lazima kila tunapokwenda tuimize mshikamano, tuimize umoja. Daktari wa kituo mwanamke, rais wetu mwanamke, na mbunge wenu wa jimbo mwanamume, lakini kuna mwanamke wa mkoa mzima ambaye muda wote ndani ya bunge, wabunge wenu wanawake, yuko na mwingine hayupo, lakini wanawasemea wakitoa zile kero zenu, kuona kwamba hospitali na kero za wanawake zinajulikana. Mwanamke kero kubwa, kuwe na maji karibu, kuwe na hospitali karibu. Muda anosema anataka kumpeleka mtoto hospitali awahi kurudi kutoa huduma za nyumbani. Niwaambie wanawake tushikamane, tufanye kazi, tuwape mashirikiano. Tukiwaona madaktari wamekuja hapa, tuwape mashirikiano, tuache kuondoa vitu vidogo vidogo. Maana ukishakufika hapa ukisema kuna watu tayari mnajijenga kwamba tukienda kule daktari atatutolea maneno. Hujafika kwa daktari, umefika unamshikia kiuno daktari. Wapo na mwakataze nyie mpo, lakini wanawake wenzenu wapo. Akifika anamshikia daktari kiuno, akijua doa la kwanza litakalotoka pale ni na daktari. Lakini yale mambo ambayo sisi wananchi tunayowafanyia madaktari huwa tunayasahau. Wananchi tuna vitendo vibaya pia tunawafanyia madaktari. Hajasema, hajazungumza tayari. Manake utanihudumia, utanifanyia hivyo, si utaratibu. Sisi wanawake tuwe mfano kwa watoto wetu na vizazi vyetu. Leo daktari kakuhudumia, kumwambia asante na shukuru kwa kunihudumia, ni neno zuri, ni neno la kiungwana. Leo toka unapokuja yuko na mtoto wako, kamuhangaikia huyu, kafanya huyu, unakwenda leo ukimuuliza kafanya kazi ngapi hapa, wewe mwenyewe utachoka. Maana yeye apime watoto, yeye wao waende akapime wote, aende akapime mjamzito huyu, sijui kafanya nini kesi. Lakini sisi wananchi tunatoka hapa kumwambia neno asante, sio pesa, asante linakushinda. Lakini tukikaa huko mitaani madoa yote tunawatupia madaktari. Lakini mimi niko tofauti, maana najua madaktari hawana wa kuwasemea, mimi nawasemea.
Neno asante, neno la muungwana, neno la binadamu, liwe zuri liwe baya, hata kama daktari. Kina mama mnanisikia? Si umekwenda kakuhudumia daktari vibaya, ukiondoka mwambie asante na kushukuru kwa kumhudumia mtoto wangu. Siku ya pili mwanamke mwenzio atapata huduma nzuri. Utamwekea hukumu ndani ya nafsi yake, utamwekea neno la Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yake. Muungwana ni vitendo, mja hunena kwa vitendo, siyo yale mambo ambayo tuko nayo. Mie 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 mie, basi hujaniona. Mnakaa mnapanga foleni kule, mnaanza haja katupita hapa kama mara 20 anaenda anarudi, kumbe ile mara 20 anapita, kuna mwenzio kapandishwa theater, anatakiwa kuzaa, yeye ndo anahangaika, anapita anarudi. Hawa watu wameajiriwa, wanafanya kazi kwa ajili yetu, tuwape moyo. Ukiona kapita ya kwanza ya pili, mfate daktari, vipi, kwema? Tunakusubiria, kuna tatizo gani? Atakwambia tuna mwenzio tunamfanyia operation, subiri kidogo, kuliko mkaanzisha vigenge vya maneno maneno. Tuwapende madaktari wetu. Leo daktari ni jirani yako au ndugu yako, lakini kuna siku atakuwa mtoto wako. Yale unayoyanena kwa mtoto wa mwenzio, kwa dada wa mwenzio, kwa mama mwenzio, mtoto wako yatamkuta. Mimi niseme kwa hayo machache, tuko pamoja na serikali yetu, tunaiunga mkono. Maana ya kuja hapa tunaona kero ambazo zinawakabili wananchi. Kwa upande mwingine pia ni mbunge, kwa hiyo tuna sehemu na wabunge kuiambia serikali Singida shida kubwa inayosumbua ni haya, ni haya, ni haya. Mimi natokea Zanzibar, nimekuja nimeletwa na viongozi wenu wa chama waliokuweko mahali hapa, lakini ninaamini wametoka hapa wataniorozeshia tatizo moja moja lilokuweko hapa. Akisimama mbunge wa jimbo, akisimama viti maalum, nitasimama kuambia serikali matatizo yanayokabili Singida vijijini. Kuweni na amani, tufanyeni kazi kwa mashirikiano, tuwape nguvu viongozi wetu walokuweko ili tuende kufanya kazi vizuri. Nawapenda watoto wote, asanteni.
Kuna zawadi naomba sasa uwakabidhi. Katibu wa mbunge, kuna zawadi uwagawie kidogo. Naomba waishe. Alafu baadaye tutaingia pale wodini waone na akina mama waliojifungua. Wengine wameleta tauhida leo leo hapa. Makofi. Sogeeni mgeni asogee. Jamani wa mama geukeni huku ili Dokta, tunapita wapi?
Tunapita hapa katikati.
Hapa au kule nyuma? Kuna zawadi naomba sasa uwakabidhi. Katibu wa mbunge, kuna zawadi uwagawie kidogo. Naomba waishe.
Alafu baadaye tutaingia pale wodini waone na akina mama waliojifungua. Wengine wameleta tauhida leo leo hapa.
Zawadi kutoka kwa mgeni wetu.
Makofi. Iko weni. Msogeeni mgeni asogee. Jamani wa mama geukeni huku ili
Elewa.
Dokta, tunapita wapi?
Tunapita hapa katikati.
Hapa au kule nyuma?
Njoo dokta, njoo njoo njoo.
Karibuni. Hapa ndo wodi ya wazazi.
Mgeni karibu. Wagonjwa poleni.
Poleni sana.
Poleni.
Karibu. Hapa ndo wodi ya wazazi. Tuna mama ambaye mtoto wa kiume na hapa kuna mtoto wa kike.
Samia huyu jamani.
Samia leo
Samia Suluhu leo yani kazaliwa leo.
Happy birthday.
Tabasamu.
Mimi nakupa hongera kutuongezea raia.
Hongera. Zawadi.
Sawa, tunaomba mama nani? Mzigo wa mzazi.
Na huyu mwanamke.
Leteni.
Hizi hapa. Hizi hapa.
Nani?
Huyu mpango.
Mpango.
Tunaomba nini? Zile sabuni
Ziko wapi ule mfuko?
Wataenda kufuafua.
Ule mfuko wa hawa kuna viwili viwili wape mtu mmoja. Ni kimoja kimoja. Jamani, ule mfuko wa sabuni. Mzazi.
Leta tuongeze na kingine kuongeza. Barikiwe sana. Safi kabisa. Wengine. Nani mama tena?
Mheshimiwa malizia ile
Kaleta na ule mchele ule.
Malizia sabuni kwa wale
Kina mama wazazi.
Wa kufanya usafi.
Kuna mgonjwa mwingine.
Sawa wazazi. Wazee waliojifungua.
Mwingine huyu hapa.
Hawajaelewa.
Kuna mwingine mheshimiwa huyu.
Huyo ndo huyu.
Itasaidia mahitaji.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kuna zawadi yake. Alafu baadaye mwenyekiti nitaomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanaojifungua na huyu na shughuli zetu mpaka tulipoanza kuendelea. Na mheshimiwa, karibu usalimiane na wamama kabla wananong'ona huku. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa sogea. Hapo. Hapo.
Wani ndio.
Waimbie.
Pole, itakuwa vizuri. Tunashukuru, tumefurahi, tumekuona. CCM oye! Safi.
Sana.
Jamani, wa kina mama ambao tumekuja kuwatembelea, kwanza hongereni sana. Tunaomba watoto wetu Mwenyezi Mungu awakuze kwa salama, wakue warefu. Tumeona hapa leo mmetuletea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini leo hii pia ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo pale jina liende Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa tunaye pia waziri nani, makamu wa rais Mpango yuko hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini mbele yenu hapa tunaye mgeni wetu ametoka mbali sana. Ametoka huko Zanzibar, anaitwa Mheshimiwa Tauhida. Ni mbunge wa viti maalum, lakini na mimi pia ni mbunge wa viti maalum, naitwa Aisha Rose Matembe. Kwa hiyo tuko hapa tukisherehekea hizi sherehe, lakini tumesema tuje katika kituo chetu cha afya tuwasalimie, lakini pia tuone na changamoto mbalimbali, kwa sababu kazi yetu sisi wabunge, kazi kubwa ni kwenda kusema kule changamoto zinazowahusu wananchi. Ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Tauhida, karibu sana upate kuwasalimia.
Kina mama oye! Si hatuna maneno mengi ya kuongea. La kwanza tunashukuru kwa kutuongezea wananchi wa Tanzania. Hongereni kwa kazi nzuri. Wananchi wa Tanzania tunaongezeka, kina Mama Samia wanaongezeka, kina Kassim Majaliwa wanaongezeka, makamu wa kwanza rais naye ameongezeka mipango. Basi kwa sababu wanawake tuna majukumu, lakini pamoja na majukumu, kazi ya kuiongeza nchi nayo pia ni jukumu. Niwaambie neno moja tu kwamba tunataka Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wakue wawe viongozi wa nchi. Wajalie wawe wabunge, waweze kuwa marais ndani ya nchi, tuwalee vizuri. Unapowalea vizuri manake unamtengeneza. Wewe mwenyewe unapomlea kama mama, ukimlea mtoto wako ndani, sema huyu waziri. Mwanze kumwandalia mipango ya uwaziri, ya uraisi. Kinywa cha mama kikinena, mama akinena kinywa chake kinakuwa. Wawazie mema watoto, tuache kuwakemea watoto kwa maneno machafu.